Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady kama nilivyokusogezea jana bana. Zari the Boss Lady yuko nchini Kenya, Nairobi bana, akiwa na issue zake za hapa na pale, lakini alionekana akiwa na mchumba mpya bana, mchumba wake huyu ambaye alikuwa ni kijana mdogo ambaye hata ndevu hana, lakini watu walikuja kuanza kuzungumza mambo mengi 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 mengi, lakini hiyo issue bana imeendelea mpaka leo ambapo Mange Kimambi bana ametusanua kuhusiana na hicho kitoto, kuhusiana na huyo mtoto, kuhusiana na huyo kijana kutoka kimapenzi na Zari the Boss Lady, baada ya kushare video akiwa ndani wanavalishana bana, mtoto akiwa anamvalisha mchumba wake wakiwa chumbani bana wanavalishana, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya, acha nikusogezee video hiyo alafu tusikie nukuu za Mange zinazungumza nini, alafu tumsikilize Mange anasema nini kuhusiana na hilo swala. Na mimi nikaona nikusogezee video, hebu tucheki hapo video alafu turudi kwa Mange amezungumzia nini kuhusiana na Mange Kimambi na wadau mbalimbali wamesema nini kuhusiana na swala hilo bana. Cheki video hii hapo kisha tunarejea. Baada ya kucheki video hii hapo bana, mpenzi msikilizaji wa Safi Online, Mange bana alikuja na kuanza kuzungumza ya kwamba alisema ya kwamba tukio na firstborn wake akiwa na kama mtoto wake wa kwanza. Sidhani kama kuna mwanamke aliyekosa aibu Afrika nzima kama Zari. Mange Kimambi huyo, sidhani kama kuna mwanamke Afrika nzima aliyokosa aibu kama Zari the Boss Lady. Hivi huyu si kama yule firstborn wake? Huyu si ni kama yule mtoto wake wa kwanza? Hata kama ndo anapenda kuongelewa, ila huyu sio mzima nyie. Hata kama anapenda kuongelewa, ila huyu sio mzima. Eh? Zari sio mzima. Hii ni mentality issue. Lo. Hii ni mentality issue. Lo. He. Na waonyesha papuchi yake kabisa, na wanaonyesha papuchi yake kabisa hawa watoto, na wanamfanya kabisa, na analia baby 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 baby. Mnajua ni majaribu kupata picha, alafu najaribu kupata picha haiji du. Anajaribu kupata picha bana, alafu kama vile haiji kabisa, yani picha hiyo bana haiji, yani sijui anachukuliaje jamani. Haiji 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 haiji. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao, mmoja baada ya mwingine alisema vitu vyao bana, walishusha komenti zao. Lakini huyu hapa alisema, we una hakika gani kama bwana yake au shobo? Una uhakika gani kama ni bwana wake au ni shobo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maskini yule mzee wa mipiko na kulamba lips. Yule ambaye tulikuwa tunajua alikuwa anapaka piko mpenzi wake aliyepita. Jamani, maskini mzee wa mipiko na kupaka lip na kulambalamba lips. Lakini libido juu, he, libido lipo juu, libido lipo juu. Ni mganda huyu, hana tofauti na jirani zake wa haya. Ni mganda huyu, hana tofauti na jirani zake wa haya. Wazee wanzie hawawezi kumsugua ipasavyo, wazee wenzie hawawezi kumsugua ipasavyo. Lakini huyu hapa alikuja, nimemwona Zari Nairobi Ni tofauti na Zari wa mitandaoni. Nimemwona Zari Nairobi ni tofauti na Zari wa mitandaoni. Jamani, tupunguzeni festi. Karibuni niseme sie yeye, ila nikakubali sababu ya asensi yake, aseti yake. Alikubali. Alivyomwona akasema da, kumbe sio yeye huyu. Lakini baada ya kuja kufikiria akajua. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wababa wa miaka 50 kuoa vitoto vya miaka 20 ni sawa? Wababa wa miaka 50 kuoa vitoto vya miaka 20 ni sawa? Na wajukuu hamsemi, na wajukuu hamsemi kitu, mnaona sawa. Kwa nini kosa upande wa wanawake na sio kosa upande wa wanaume? Wababa kuoa vitoto vya miaka 20 ni sawa, hiyo issue hamsemi, lakini ikitokea kwa mama kama Zari the Boss Lady bana akapata zake katoto ka miaka 20 na mnazungumza ni makosa, lakini kwa wanaume it is okay. Ni kweli. Kwa nini hamsemi? Ni sawa, tuambieni tujue bana, ni sawa. Lakini huyu hapa alikuja, yani sijui hata kama kafikisha miaka 20 huyu kijana, yani sijui kama kafikisha hata miaka 20 huyu kijana. Kwani msitafute watu wazima bana, wapo kwenye msitafute watu wazima ambao wapo kweli. Anajizalilisha mwenyewe. Zari the Boss Lady bana anajizalilisha mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, alafu anafanana sana na mwanae yule wa kwanza. Anafanana sana na mwanae yule wa kwanza. Huyu hapa alikuja akasema eti analia baby baby. Akaeka emoji za kulia bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba afu anafanana sana na yule mtoto wake wa kabisa, yani du. Lakini huyu alikuja, we fikiria hivyo vitoto vinachungulia vilipotokea. Fikiria hivyo vitoto vinachungulia vilipotokea na vinalipwa, yani anafanya kuvinunua, mkataba ukiisha kinaondoka, anakitafuta kingine tena. Du, maisha magumu sana hayo. Mtoto anachungulia alikotokea. Hayo maisha magumu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, hata mimi nimeliwaza hilo, wamsaidie, itakuwa akili ina shida ise. Huyu hapa ameliwaza hiyo issue, wamsaidie bana. Wamsaidie, itakuwa akili haipo sawa ise, ina shida. Mama Beni Bin, Mama Beni Teni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu atawaacha mapema maana hana amshaamsha. Huyu atamwacha mapema maana hana amshaamsha. Nikikumbuka Diamond alivyosema alikuta alivesi za kuwa alimcheat na P-Square na Jim wake. Nacheka sana. Kivuruge Dao alikutana kivuruge wake. Kivuruge Diamond alikutana kivuruge wake. Unaona bana, wakaanza na wakazana watoto. Zari ka na mwanaume wangapi? Zari ka ana wanaume wangapi jamani? Hata ana aogopi mwenzenu. Na hii ya kubeba vitoto sio true story. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Zari anapenda kutiwa jamani, kama mwana mwaka ana wanaume watano sita, wengine anafanya siri, hatuwajui. Hivi ni lazima aonyeshe kuwa anatiwa, hawezi ficha tu. Lakini huyu hapa promo game na ame promo game maana kugia ni kama Mange, unasaka stori za watu upate pesa, naye anawajua wa TZ kiki atazipata muongelee. Hiyo ni promo game, ni kama Mange Story anavyosaka story bana, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Kama Safi Online anavyosaka, na yeye ni promo game kuwa anajua wa Tanzania akifanya hiki kitu lazima mtaongea bana, lazima mtazungumza, lazima mtalisemea hilo swala, lakini na yeye ndicho kitu anachokifanya. Nilikuwa timu Zari ila noni ni too much. Zari hajielewi jamani, alikuwa timu Zari, Zari hajielewi jamani. Timu tu tuwe walivyochachamaa huu hawataki ujinga bana. Lakini huyu hapa alikuja tukuulize wewe Mange, inabidi mweke vikao vya wazee kukumbushana jamani. Tukuulize Damangi, mweke vikao vya wazee kukumbushana jamani. Timu Zari bana, tuwekeni vikao. Wale wazee wenye age kama Kajala Masanja, Mange Kimambi, Zari the Boss Lady, waweke vikao kukumbushana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante sana.